Yaani kibongobongo kuna kitu kinaitwaga unafiki, na hii kitu mara nyingi utaikuta kwa mashemeji, mawifi. Hii kitu haikwepeki kabisa. Utakubaliana na mimi mtazamaji, sehemu yote ambapo naitizama Gossip Unlocked sasa hivi kwamba moja kati ya kitu ambacho hakikwepeki kwenye maisha yani ni wifi kwa mnafiki au shemeji, kwa sababu ni moja tu, yani huwezi kunyooka. Leo braza yako akiachana na huyu anakuletea huyu, unaona mkataje kwa mfano. Asa ni sawa pia, hili limemkuta dada yetu Esma Khan, lakini yeye ameona sio kesi, ngoja watolee povu nyinyi ma ex wa Chibu Dangote. Asa ma ex wa Diamond Platnumz leo amewatolea povu, wamekula zao za uso. Na unafahamu pia Esma ni moja kati ya wanawake ama ndugu na dada yake Diamond Platnumz ambao walikuja baadaye wakapewa mpaka jina la Uyuda, na huu Uyuda haukuja hivi hivi tu, aliosababisha yote ni mzee wa kuchiti Diamond Platnumz, ambaye kupitia Watasubiri pale ndani utasikia kuna mstari anasema amejiuliza kwa nini haoi, yeye amegundua ni bingwa wa kuchiti. We kuchiti asa freshi. Esma ameandika yafuatayo, ngoja nikupitishe hapa alafu utajua ujui. Na sasa hivi wakati watu wanasubiri harusi kuna vitu vingi inabidi vifahamike. Yeye ameamua kuja na wifi yake wa sasa hivi. Yaani sasa hivi ni kuhama tu. Akija huyu tunahamia huko au vipi? Esma ameandika yafuatayo: jamani, naomba tutete kidogo. Nishafuturu. Nishafuturu. Amesema nishafutulia jamani. Okay, sawa jamani. Okay, hatari sana. Ameandika vitu gani hapa dada yetu? Ameandika okay, sawa. Hii nimeiona hii. Ameandika okay, sawa. Nishafutulia jamani. Jamani, ndio bi harusi na sio muhindi wifi yetu wewe, ila jamani hayo majani too much. Mnataka kufungua bustani ya maua. Okay, sawa. Au shoga yako muuza maua. Kidogo vitu vimebananishwa hapa. Imekuwa ngumu kidogo, inabidi tuiane lazi, vimebananishwa kidogo, kupita navyo inanibia ugumu, lakini nahakikisha unaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Maana unaweza kuona kama nimestaki staki hapa alafu hivyo yani. Sasa kidogo vitu vimebanana, lakini najaribu nielewe ni kitu gani anachokimaanisha. Before sijaendelea, natakiwa pia ufahamu kwamba hizi anazozungumzia maua yamekuwa mengi, uhindi mwingi, yani ni zawadi pia ambayo Chibu juzi kati alionyeshwa ameletewa na bibi wake maua fulani vya kwenda. Alafu ameposti picha ya Chibu, nafikiri inapatikana kwenye Watanzaje hili vazi. Yes, sawa, ni vazi ambalo alivaa Chibu kwenye video ya watasubiri sana, akiwa yeye na Zuchu, anazidi kuwapa maswali hapo. Afu hapa chini ameandika ila wifi anakaujanja, umekomba madhaifu yote ya maeksi zake ukajikuta kajala nini ameandika hapo, kajikuta kajoli eti. Mimi nafikiri imekaa hivyo, maana kuna vitu vimebadilisha. Sio kesi hapo ameandika nimekupenda mwaya. Hapa kaandika Diamond Platnumz tumechoka kuitwa Yuda, na wewe hili jina ndo umeniletea. Utulie mtoto wa watu, kaja toka kwao mzuri, msifie stress kwa mawazo, japo kaja mwembamba anenepe, na mimi wifi nipo kupetipeti, ila jamani basi hivyo vizawadi vihusike na kwangu. Okay, sawa pia. Alafu hapa chini and bi mkubwa mama yake Diamond Platnumz akaandika zawadi kama zawadi hivyo, yani ni zawadi nafikiri ambazo pia zimekuwa wakileteana wawili hawa. Nafikiri umenielewa hapo, japo kulikuwa ukakasi kidogo kuwekana sawa kwenye hili jambo, vitu vilibananishwa, lakini yote kwa yote tumeelewa ni kitu gani ambacho Esma anakizungumzia. Nimekwambia pia yeye amemkumbusha Chibu kwamba yeye ndo mara nyingi humfanya yeye blaza aitwe Yuda, sister yetu aitwe Yuda kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya pia. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa imeeleweka na tumenyoshana vizuri hapo. Kama kuna kitu kimekaa vibaya, basi sawa, tutajua tuiwekeweke vipi hiyo jambo, kwa sababu in short tumeelewana kwa kwenda tu, au vipi vipi bwana. Nilikuwa napitia hapa baadhi ya oni za raia nione vitu gani wamedropisha. Sawa, mpo mnampa pole Esma kwa kuitwa Yuda, unasema kaka umepata bwana, kwa hiyo una deserve kuitwa Yuda kwa sababu kakako mwenyewe ni kama kitunguu hivi, machozi muda wote. Sawa, na anaitwa Wabongo bwana.
Basi tufanye, mimi nimeeleweka kwa leo. Lakini pia Esma Kando huyo amewatia dongo maeksi wale wote aliowasifia kina Wema, leo anawachapa za uso bwana. Huo ndio wifi na ushemeji, kwani shingapi? Naitwa Samba, see you next time.